Nilikuwa naambia askari moja, niliona askari moja ananyang'anywa kofia yake inatupwa na akatulia. Nikaona askari moja hapo anaenda kupigiwa kelele na kiongozi mwingine, nilimwambia yeye kwa police station hapa, na yeye akatulia. Na nobody anashukuru ku appreciate these police officers when they are restraining themselves against all kind of provocation. Mimi nataka niwashukuru, niwaombe tuendelee in that professional manner as even we serve the people of Kenya. But I also want to ask leaders, wote ambao na citizens, let us respect our police officers. Anarchy and chaos will become a signature of a country that does not respect its own police force. If you don't respect the men and women in uniform, you do not expect the rest of the citizens to respect. And that leads to anarchy. Imagine criminals wakiona jioni kiongozi amepiga kofi polisi, ama amemsukuma polisi, amemtusi polisi. Huyo criminal anasema, "Niliwaambia hakuna polisi Kenya. It's a very useless place." And that leads to anarchy. There will be nothing we will be leading when we lead a country that is not governed by rule of law. Mi naomba wananchi, ukiona umekosewa na askari, restrain yourself, report. Ukitaka kuandamana, tuandamane tukiwa peaceful, without guns, without ammunitions, stones, arrows, please. Let us do what we need to do peacefully. Let us respect each other. Let us resolve our differences peacefully. And I've come here to tell our police officers, you have our support. We will not be unfair to a police officer who found himself in a situation where his life is in danger and they try to protect themselves. And we will also not protect a rogue officer who has gone out of his way kwa roho yake tu kusema anaenda kuumiza wananchi wengine. Lakini you have our support. And nawaomba sana, msikufe moyo. Nimewasikia sana mkiongea hapa, nikaona kwamba some of you are very, very concerned about the future of police service and the manner in which police officers are treated. I want to tell you that we will continue defending you. We will also continue educating the public and the leaders to restrain themselves in the circumstances of dealing with police officers. And I want to say, for the avoidance of doubt, our country has relevant institutions that can resolve all the differences that may come in our country. Kama kuna makosa umekosana na polisi, we have our IPOA. We have internal unit kwa IG. Let us follow those procedures. If there is an issue, there is no, and I want to say this, mimi ni wakili. I understand what rule of law is all about. I understand good governance. Mimi pia nimekuwa kidogo nje ya serikali. Nilikuwa nje ndani ya serikali. Something I cannot explain what it was. Yeah? Nilipigiwa kelele hata na ACC kwa Nakuru siku nyingine. Nimewahi kupigiwa, nimepatana kwa shida na polisi huko Mau. Lakini mmewahi kuniona nikitusi polisi? And I was a politician. Mliwahi niona nikislap a police officer ama kusukuma ati kunyang'anya nini police officer? I have always conducted myself in a respectable manner, even in the worst provocation. I did the same when I was out of this ministry, and I will do the same when I'm in this ministry. I want us to preach restraint in our country so that we can have a country that has rule of law. Lakini hii yenye tunachezea chezea askari yetu, tunachezea our security system, there is no policy in the Republic of Kenya for police officers, for anybody to harm another person. There's no such a policy. We don't have such a policy. No, we don't even sit anywhere with police officers and tell them go and shoot people. We don't. Let us respect our country. Let's not make generalized statements that are going to put our country. Let me say this for avoidance of doubt, for everybody who wants to hear. For as long as I am the cabinet secretary in charge of police, I will defend the right of our police officers to protection and to good service and for our officers to be respected.
So that they can give the best for us. Kama kuna mtu mwingine anafikiria yeye anaweza kukuja kusimamia polisi wetu, lakini wakati akuwa waziri atakuwa anatusi hawa, pole, hiyo ni kwa wakati yako, lakini kwa wakati huu nitaisimamia, nitailinda na itaitetea. Nitaisimamia, nitailinda na nitatetea askari wetu kwamba wapewe heshima, ndio wakiwafanyia Wakenya kazi wafanye kazi kwa heshima, kwa sababu hawa they were just doing their job, they need to be taken good care of. Nimekubaliana pia kwamba NPR wafanye kazi kwa karibu na OCS vile imesemwa hapa, they must be accountable to OCS. Hiyo rules itakuwa released by National Police Service. Tumekubaliana how they will be under the command of the OCS. NPR lazima akuwe na simu yenye akitafutwa anytime by the OCS can be accounted for. Lakini tabia yenye unaona raid imefanyika, simu ya NPR imefungwa mpaka ng'ombe imefuka mahali anafungua simu, we will not entertain. Hiyo ikifanyika, that's a disciplinary action, aondoke, community walete mtu mwingine mwenye anaweza kutetea.